Je, ni mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii? Umewahi kutazama topic nyingine ipi ili kusaidia? Ulibadilika au ulitazama tu ukamaliza ukaondoka? Naomba nikuambie, hii ni channel ambayo ina transform maisha ya watu, inabadilisha maisha ya watu, inayagusa maisha ya watu na kubadilisha mifumo yao ya ufikiri, namna wanavyofanya mambo. Na kiukweli wengi wanatupa feedback ya kwamba maisha yao yamebadilika from one place or one stage to another, na hawawi kama walivyokuwa zamani. And that's my intention. Ndio maana niko hapa kukuletea masomo haya. Kama wewe unatamani kuwa memba wa kudumu wa familia hii, basi hicho kitufe kilicho andikwa subscribe chekundu kibonyeze, kibonyeze. Ukikibonyeza moja kwa moja unakuwa umeingia kuwa mwana familia wa familia hii. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na leo natamani nikusaidie topic ambayo inazungumzwa sana sasa hivi, inaleta shida sana kwenye mahusiano pamoja na ndoa, bila kujali watu wameoana au hawajaoana, wote wana struggle the same. Na bahati mbaya kinacholeta kustruggle huku ni simu na mitandao. Havitokaa viishe, vitakuwepo na yamkini vitaongezeka, lakini wewe na mwenzako mnafanya nini? Nataka nikupe topic inayosema zifahamu athari za mitandao na suluhisho katika mahusiano na ndoa. Zifahamu athari za mitandao, simu na mitandao na suluhisho lake katika mahusiano na ndoa. Sitamani tu kukupa athari, lakini natamani kusaidie pia suluhisho. Ufanyaje? Watu wengi sana wanandoa, wapenzi, wachumba wana struggle sana kwa sababu ya simu. Kumetokea mikiki mikiki na hata kuachana, chanzo ni simu. Magomvi na kutokuelewana, chanzo ni simu. Kutokuaminiana, shida ni simu. Mitandao imekuwa shida, mitandao imesumbua na imekuwa na athari nyingi sana. Nataka nikupe athari chache ili uweze kuungana na mimi kwenye tufanyaje ili tuweze kuepukana na hiyo shida. Athari ya kwanza na athari mojawapo ni kwamba mitandao imeua na inaua ubora wa mahusiano ya watu wawili wanaopendana. The quality time, muda wa kukaa pamoja umekufa. Watu wako na simu, watu wako internet, wako YouTube, wako Instagram, wako Snapchat, wako TikTok, wapo Twitter na maeneo mengine. Ule muda ambao walikuwa wanakaa pamoja, wanapiga story, wanaongea, leo wakiwa wanazungumza, mmoja macho yake yako kwenye simu, anaongea na mwenzake huku anatikisa kichwa. Kwa hiyo the quality time is almost dead. Muda wa wanandoa, muda wa wapenzi ni kama vile umekufa kwa sababu ya mitandao. Lakini athari nyingine ni kwamba kumeongezeka cheating, kusalitiana, kuchepuka kwa sababu ya mitandao. Leo hii kama mshauri nimekutana na kesi nyingi tu za mtu anasema na mume wangu huwa anapita kwenye mitandao, anaangalia tu zile picha za Facebook, alafu anaangalia namba, anawapigia simu au anawafuata inbox na kuwaomba namba zao, alafu hapo hapo unakuta wamefanya mapenzi. Na wako akina mama au madada ambao wametongozwa kirahisi na watu wasiowajua kwa sababu tu wamekutana wapi? Kwenye mtandao na kwenye internet na maeneo kama hayo. Mitandao imeongeza cheating, flirting, ile emotional cheating imeongezeka sana kwenye mahusiano, kwa sababu mtu anakutana tu na mdada au na mkaka from nowhere, hawajuani, hawajaonana, wameona tu picha za kwenye mtandao, anaanza mambo vipi, umeolewa, umeoa, una watoto, nimekupenda, umeona, wanaanza kuflirt na kama vile wanadate, lakini hawadate wala hawajawahi kuonana, yuko wengine, yuko nje, yuko wapi, mpaka inafika kipindi mume au mke au mpenzi mwingine anakosa uaminifu kwa sababu tu ya mnavyo flirt. Na ndio maana nimezungumza somo maalum la kuhusu emotional cheating, yaani mchepuko wa kihisia, kitu ambacho kinaweza kusababishwa pia na mitandao. Na kama unatamani pia kuangalia somo hili la mchepuko wa kihisia au emotional cheating, ukienda kwenye description ya topic hii hii, somo hili hili linalofundisha, kuna linki pale imewekwa, itawekwa pale au imewekwa pale ya emotional cheating. Nenda kwenye lile somo, lisome au lisikilize, litazame, litakusaidia. Cheating na usaliti na michepuko imeongezeka kwa sababu ya mambo ya mitandao. Jambo la tatu au athari ya tatu ni matatizo ya kisaikolojia. Kuna watu kama wanaumwa vile, akili zao na hisia zao hawako proper kabisa. Ana presha ya kupost, kabla hajapost hasikilizi mtu, ni kutaka kupost. Watu leo kitu chochote picha, akienda hapa anapiga picha, na ukimwona alivyokaa kupiga picha unashindwa kuelewa. Anaweza asijali mandhari, asijali vipi, hajasalimia watu, ataka apige picha. Amekutana na mtu maarufu, atataka apige picha. Amekutana na gari zuri, ataka apige picha. Amekutana na jengo zuri, ataka apige picha. Ni kueneza tu, kila mtu ajue kama ni vya kwake, ni kwenu, kumbe hakuna, kwa sababu kila mmoja ana psychological problem ya kutaka kuposti, ni posti, ni posti, kitu hichi ni post. Na wengine siku hizi imekuwa tatizo la kisaikolojia, akiwa na birthday atasambaza picha yake kwa kila mtu ili umpost. Zamani ilikuwa mtu anasema happy birthday, unamwambia wewe ndio happy birthday. Siku hizi kila mtu happy birthday to me, na kuletea picha ili umposti aone, kwa sababu watu wanatamani kuonekana, watu wanatamani, imekuwa kama psychological problem. Lakini tatizo, athari ya nne ni time wastage. Mitandao inapoteza muda wa kusoma, inapoteza muda wa kuwa pamoja kama mke na mume au wapenzi, inapoteza muda wa kuwa na watoto wenu, inapoteza muda wa kufanya biashara yako, inapoteza muda hata wa kuwa peke yako, inapoteza muda. You can't be alone kwa sababu kila saa umeshikwa, akili yako imeshikwa na mitandao, imeshikwa na internet. Lakini athari nyingine ni kubadilika kwa tabia. Watu wengi wamebadilika tabia, sivyo walivyokuwa zamani, sivyo walivyokuwa walivyoolewa, sivyo walivyokuwa wakati wanaanza mapenzi, kutokana na social influence. Kule kwenye mitandao kuna watu wanaoshawishi sana, ana watu wengi, anaishi maisha fulani, ukimwangalia utafikiri kweli ni yeye. Ukweli ni kwamba sio yeye na haishi hivyo, anaonyesha tu kwenye mitandao, hayuko hivyo, na anawaathiri watu wengi sana. Utafikiri kwamba that is real, it is not real. Na hiyo inanipeleka kwenye sababu au athari nyingine. Mitandao imetengeneza watu feki wengi, imetengeneza maisha feki mengi, imetengeneza tabia feki nyingi, imetengeneza. Sasa hivi ni ngumu sana kumwamini mtu kwa sababu everybody is fake. Kila mtu anaonyesha ana hela, anaonyesha ana kazi, anaonyesha ana silaha, anaonyesha ana biashara, anaonyesha ana gari, anaonyesha ana nyumba, anaonyesha amebadilisha, but it's not real. Na kila mmoja anatamani kuwa hivyo. Mwisho wa siku utaishia upotevuni. Lakini athari nyingine ambayo ni mbaya sana kwenye mahusiano na ndoa, watu wamepunguza kupeana kipaumbele kwa sababu ya mitandao. Mtu anaipa kipaumbele Instagram au Facebook kuliko mwenzake. Mtu anaipa mitandao YouTube na WhatsApp groups kuliko mwenzake. Mwisho wa siku mwenzako si kitu, si chochote tena, kwa sababu chochote sasa hivi ni mtandao na simu. Kitu kizuri sasa hivi ni mtandao na simu. Na mwisho kabisa imeua mawasiliano kwa hali ya juu sana. Mitandao imeua communication kwa hali ya juu. Leo hii kuna watu ambao hawaambiani umependeza, wanasubiri akisha posti ndio atamwambia you look good my wife, akisha yeah, you are handsome my husband. Akisha posti wanazungumziana kwenye mitandao na kuwasiliana kwenye mitandao na sio ana kwa ana. Na unakuja kukuta ni mtu na mwenzake, mtu na mpenzi wake, mtu na mchumba wake, mtu na mume wake. Where did we go wrong? Ni kwa sababu ya simu na mitandao. Baada ya kuzifahamu athari hizo, tunaepuka vipi? Tufanyaje ili tupone? Vitu vifuatavyo vitakusaidia. Cha kwanza, mpe kipaumbele mume wako, mpe kipaumbele mke wako, mpe kipaumbele mchumba wako. Usiipe kipaumbele mitandao. Inapita, ipo, haitowasaidia chochote, lakini mahusiano yenu yana maana sana kwenye maisha yenu kuliko hiyo account na page ambayo unaipa priority. Jambo la pili, jifunzeni kuweka mipaka. Jifunzeni kuweka mipaka. Muda gani mtaingia kwenye simu na mitandao? Nyakati mnazokuwa pamoja, mna treat vipi simu zenu? Mnaweka pembeni au kila mmoja ana chati? Mna treat vipi marafiki ambao mnakutana nao kwenye mitandao? Jiwekee mipaka ili mitandao na simu visije vikaathiri mahusiano yako. Jambo lingine, boresheni mawasiliano yenu.
Msiwasiliane kwenye mitandao, wasilianeni ninyi kwa ninyi. Mnapoweza kuwasiliana vizuri ninyi kwa ninyi, hata mkiwasiliana kwenye mitandao ni sawa, kwa sababu tayari ninyi mna msingi, mna bezi nzuri ya mawasiliano. Sio ninyi hamwezi kuwasiliana halafu mnawasiliana WhatsApp au mnapigana vijembe kwenye group, kwa sababu unafahamu kwenye group fulani mume wako yupo au mke wako yupo, kule ndo unaweka vijembe vyako. Mwanaume asiyeweza kutunza familia yake, huyo hafai kabisa, huyo sio mwanaume. Unaweka ili asome kule. Kwa nini usimkae naye ukamwambia sio vizuri unavyofanya, unavyotumia pesa nje na pesa hiyo haitumiki kwa watoto wako, sio kitu kizuri. Jifunzeni kuwasiliana na mboreshe mawasiliano yenu. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kutoka katika hali hiyo ni jifunze kutumia mitandao positively. Kama una biashara, wekeza biashara yako kwenye kuitangaza biashara yako kwenye watu ulionao. Kama una huduma unafanya inayokutafutia kipato au unataka kuwasaidia watu, tumia mitandao kugusa maisha ya watu wengine. Usitumie mitandao kutuonyesha una nguo ngapi, kutuonyesha umenunua kipi kipya, kutuonyesha unajuana na nani, kutuonyesha nani ni rafiki yako, mtu nani mkubwa ni rafiki yako. It doesn't help you, it doesn't help us. Haitusaidii na wala haikusaidii wewe. Badilika. Na kitu cha mwisho, epuka kuwa na negative influence. Epuka kushawishiwa vibaya. Epuka kuchukuliwa na upepo mbaya kwenye mtandao. Epuka kudanganywa na mitandao. Epuka kubebwa na mitandao. Epuka negative influence. Usifuate mtu ni mtu. Na ndio maana waliotengeneza mitandao wameweka uwezo wa kublock mtu, uwezo wa kumunfollow mtu, uwezo wa kumrudisha kama amekuwa ni mtu mzuri, uwezo wa yule aliye kumkataa mtu fulani asije kwenye nani page yako, account yako. Uwezo huo unao. Jifunze kuepuka negative influence. Mambo haya yatakusaidia pamoja na athari nilizokupa, yatakusaidia sana ili kuweza kuishi katika mitandao, lakini still mahusiano yako yakawa makubwa. Na kukumbusha, nimezungumza kuhusu mitandao kuongeza cheating, hususan kwa sababu fleeting na emotional cheating au emotional affair zinaongezeka. Unataka kuangalia video ya emotional affair au emotional cheating? Angalia kwenye description ya video hii, kuna linki pale ya kukupeleka moja kwa moja kwenye somo hilo. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Kama umefurahi na umependezwa na umejifunza baadhi ya mambo, mwalike mwenzako asubscribe na aweze kuwa memba wa shule hii. Mpaka wakati mwingine, asante.